Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 23 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2023 limeendesha misako ya nguvu ambayo imekuwa na tija na tumeweza kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali, na licha ya kukamata hivyo vitu mbalimbali, lakini tumewatia mbaroni watuhumiwa takriban 25, na hawa watuhumiwa wanahusika katika matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, uporaji, wizi wa pikipiki, wizi wa mifugo, wizi toka ndani ya gari. Vile vile tumekamata watuhumiwa ambao wanajihusisha na uvunjaji wa nyumba, lakini vile vile na wanaovunja majumba au makanisa kwa maana ya nyumba za ibada. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wanne. Wa kwanza ni Mandela Charles miaka 28 mkazi wa Iyunga wa Mapinduzi. Wa pili ni Evaristo Marcus miaka 37 mkazi wa Izuo. Wa tatu ni Emmanuel Lazako miaka 25 mkazi wa Mageuzi, na wa nne ni Ibrahim Nelson miaka 25, huyu ni mkazi wa mji mdogo wa Mbalizi. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi, wizi na uporaji wa pikipiki. Mtaona pikipiki ambazo wamehusika katika kuzipora, baadhi tumezikamata na baadhi bado tunaendelea kuzifuatilia. Watuhumiwa wamekamatwa Novemba 19 mwaka huu maeneo ya Izuo na Mlima Iwambi katika mji mdogo wa Mbalizi. Na katika msako huo ambao tulikuwa tunaendelea kuifanya, watuhumiwa walipokamatwa waliweza kupekuliwa, na katika upekuzi huo walikutwa na mali ambazo ni pikipiki za wizi zikiwa tano, yani Sonlei Kinglion isiyokuwa na namba za usajili na T-Better yenye namba za usajili MC 429 DNS rangi ya blue. Lakini pia kulikuwa na pikipiki nyingine kubwa isiyokuwa na jina yenye namba za kuandikwa kwa mkono, yani plate number T.251 ACP, na pikipiki Sinoray yenye namba za usajili MC 904 CVX. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ameibiwa au amepoteza pikipiki anaweza kufika sasa katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuja kutambua, lakini na kutusaidia katika swala zima la upelelezi. Watuhumiwa walikutwa na vifaa vile vile vya kufungulia pikipiki ambavyo wanatumia kufungua pikipiki mara tu wanapokuwa wameiba. Lakini pia walikutwa na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na hizo pikipiki, kiwepo kiti kimoja cha pikipiki, exhaust moja, kofia ngumu moja na vifaa vya kufungulia pikipiki kama nilivyosema. Na katika mahojiano, kulingana na jinsi ambavyo timu yetu ya makachero iliyokuwa inafanya ufuatiliaji na upekuzi, walikiri kuhusika na matukio ya wizi maeneo mbalimbali. Walitaja baadhi ya maeneo kwamba wamefanya wizi huo maeneo ya Mbalizi, hapa mjini Mbeya, wilaya ya Rungwe, lakini pia wamefanya uhalifu huu katika mkoa wa Songwe maeneo mbalimbali. Bado tunafanya ufuatiliaji tukiwa na timu hiyo na wao wenyewe wakiendelea kutuongoza maeneo walikoiba, ili tuweze kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Songwe na mikoa mingine jirani ambako wanaendelea kutaja, ili tuweze sasa hii kuhakikisha kwamba hii timu nzima au hawa watu wote ambao wanahusika, huu mtandao mzima ambao wanahusika na huu uhalifu tuweze kukamata, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa matukio kama haya kwenye jamii yetu. Lakini pia tunaendelea kuwahoji hawa watuhumiwa tukishirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunajua nani mmiliki wa hii pikipiki, na kama pikipiki hii ilinunuliwa dukani basi tujue kama ilinunuliwa dukani na ilifanyiwa usajili, lakini kama la imeibiwa mikoa mingine basi wenzetu wa TRA waweze kutusaidia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.